Kwa jina naitwa Kifungo Mrisho, ni naibu msajili wa Mahakama Kuu, na timu hii ya mahakama ambayo tumekuja hapa, yani imehusisha majaji wa mahakama ya rufani, majaji wa Mahakama Kuu, wasajili na waheshimiwa mahakimu.
Vijiko vyote vilikuwa ni vya kupoza, na tunaomba kama tulikuona wakati unapoza ukiweka mdomoni, manake umeanza, unakuwa disqualified. Tutaanza baada ya filimbi. Taratibu ni kwamba wanawake wameenda vizuri, na anasema hata wanaume tuko vizuri.
Kwa hivyo tumekuja, tumepata mwaliko kutoka kwa Mheshimiwa Spika ambapo alimwandikia Mheshimiwa Jaji Mkuu na tukaridhia, kwa sababu hii ni mihimili miwili, ila sasa ndo tumekuja leo na tumewapiga bunge hapa, tumeshinda kwa penalti.
Usimwage hata punje yoyote chini ya miguu yako isionekane chini. Kula taratibu kwa ajili ya afya yako na usalama wako. Ukizidisha mapigo ya ulaji, bahati nzuri madaktari wapo.
Pengine labda tuambie ugumu ulikuwa wapi mkashindwa kumaliza mchezo ndani ya dakika 90 mpaka mkaenda kupata ushindi kwa mikwaju ya penalty?
Lakini vile vile tuwakumbushe kusali. Na la mwisho, wakati tunapoza mshindi ni kwamba utakapomaliza, haijalishi umemeza chakula, kama unaweza ukachukua nusu sahani yote ikakaa mdomoni ni sawa.
Timu zote zilikuwa zimejiandaa. Hili ni bonanza. Wabunge ni wazuri, walikuwa na timu nzuri sana, na ukiangalia pale kwenye bench kulikuwa kuna timu nzima, wamebadilisha wachezaji wengi na sisi tulikuwa na timu nzima tumejiandaa.
Hakikisha umekwapua sahani yako vizuri, lakini uinamishe, usimame.
Kwa hivyo mechi ikawa nzuri. Unajua kwenye mpira matokeo yanavyokuwa 1-1 dakika 90 au dakika 40 kwa 40 80, inakuwa ni kwamba hawa watu wamejiandaa.
Ukisimama kabla hujamaliza, ukishamaliza inamisha sahani yako, vinginevyo ukichelewa kuinamisha akasimama mwingine akainamisha ya mshindi, maana yake ushindi
Kwa hiyo walijiandaa na sisi tumejiandaa.
Kapteni, kuna mtu pengine ambaye anatutazama sasa hivi
kumaliza chakula kwenye sahani na kuinamisha sahani ukiwa umesimama.
anajiuliza mna majukumu mengi sana ya kikazi, mnapata muda gani wa kufanya mazoezi na kuwa bora zaidi kama kwa mchezo ambao mmeonyesha leo?
Kwa kweli hiyo ni changamoto kwa sababu kama mahakimu, waheshimiwa majaji na wasajili wana kazi sana. Kwa mfano wanashughulikia makesi mchana na jioni wanakwenda kuandika hukumu, lakini inabidi katika muda fulani, Jumamosi, Jumapili watu wanafanya mazoezi na wakati mwingine wanafanya mazoezi usiku. Kwa mfano Dar es Salaam watu wanakimbia usiku, Gymkhana kuna taa, kuna viwanja vina taa. Kwa hiyo sisi kwa tunashauri tu kwamba kutokana na shughuli hizi nyingi za wafanyakazi na mabonanza haya yanavyoletwa kama CRDB, pia waone namna ambavyo wanaweza kuwa na viwanja vya usiku ili kutoa nafasi kwa wafanyakazi kufanya kazi mchana na jioni kwenda kwenye mazoezi, kwa sababu tunakuwa busy sana kwa kweli.
Kupitia michezo hii ambayo imetamatika, mkiwa kama majaji, kitu gani ambacho mmekiongeza kwenu?
Kwa kweli tumeongeza vitu vingi. Kwa kitu kimoja ambacho ni kizuri kabisa ni kufahamiana, afya na ushirikiano, kwa sababu hili ni bonanza la CRDB. Inawezekana mabenki mengine yakaona, makampuni mengine yakaona, yakawashirikisha watu wengine. Kwa hiyo ni mwanzo wa kujenga afya na mazoezi na ushirikishwaji pamoja na kufahamiana.
Pengine kwa hiki ambacho mmekiona hii leo, tutarajie kuwaona kwenye michezo mbalimbali ya mabonanza atakayokuwa yanaandaliwa.
Kwa kweli tukialikwa sisi tutafika. Yaani Mheshimiwa Jaji Mkuu ni mwanamichezo, mnaweza mkamwona alivyo afya yake. Mheshimiwa Jaji Kiongozi Mustafa Siyani, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, mnaweza mkaona. Mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel, mnaweza mkawaona afya zao. Wale ni watu wa mazoezi. Kwa hiyo tukialikwa sisi siku yote tunafika na hatuna mamluki. Sisi wote mahakimu na majaji, wasajili wote. Na ukiangalia hata leo tumekuja na basi moja. Waheshimiwa majaji wa mahakama ya rufani huwa kwenye magari yao wana walinzi, wana madereva, lakini leo wamekuja kwenye Costa. Kwa hivyo when it comes to football na michezo tunakuwa kitu kimoja na kitu kizuri sana, kwa sababu unawaona wale na unapata experience kwao, maisha yanaendelea.
Tukizungumzia sekta ya michezo sasa hivi ni miongoni mwa sekta ambazo zinatazamwa kwa jicho la tatu, hata kwa mkuu wetu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wito wako kwa wadau mbalimbali?
Kwa kweli inabidi kumsupport sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye anakuwa anashirikiana sana kwenye mambo haya. Kwa mfano hata leo angekuwa amealikwa angekuja, lakini amekuja nafikiri makamu wa rais, sikumbuki, ila nafikiri ilikuwa ni mwaliko wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Lakini unaweza ukaona wote, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mwinyi na wengine wote, Profesa Juma, watendaji wakubwa wote ni watu wa michezo. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia hapa ni kwamba tuwasapoti wakubwa zetu hawa, ila jambo kubwa kabisa lingine ambalo naweza nikashauri ni kwamba kwenye michezo kama hii kuna wanashirikisha labda ni wizara, wachezaji wawe wa namna zote, wawe wa viongozi wakubwa na wachezaji wa chini, ili kuwa na mchanganyiko.
Sawa, kwa ushindi ambao mmeupata leo, pengine tutegemee kuna kitu ambacho mtakifanya baada ya hapa.
Sisi kwa kweli tuna mambo mengi. Kwa mfano tuna chama cha majaji na mahakimu Tanzania kinaitwa GMAT, Judiciary Magistrates and Judges Association. Hiki chama kina majaji na mahakimu kila kanda. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi tutakwenda kuanzisha mashindano ya kila kanda ili tupate timu ya taifa ambayo sasa inaweza ikashindana na bunge. Na pia tuna michezo ambayo inakuja kufanyika Disemba Arusha, Kwa sababu kuna mkutano wa chama cha majaji na mahakimu wa Afrika Mashariki. Sasa tutacheza na timu ya Afrika Mashariki ya majaji na mahakimu na wabunge na bunge tumelialika. Kwa hivyo tunaendelea na michezo na tunaendelea kujiandaa ili tuweze kushindana vizuri.
Neno moja kwa waandaaji wa tamasha hili.
Ni waandaaji ni CRDB.
Yes.
Wametisha. Wako vizuri kwa sababu mnaweza mkaona michezo yote imefanyika vizuri na wameweza kuorganize vizuri. Kwa sababu gani? Mnaweza mkaona half time kuna michezo imefanyika. Wakati zile dakika 15 labda watu wangepumzika, lakini zile dakika 15 hazikupotea. Lakini unaweza mkaangalia michezo mingine, kukimbia mbio, kukimbiza kuku, mmeona watu wameshindana mpaka kula hapa, na football marefa wamecheza mpira vizuri, runsmen walikuwa very perfect. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana CRDB, naomba waendelee.
Shukrani sana.
Asante sana.